Kutoka Mkwakwani, jana ilikuwa ni hii imeenda, leo wenyewe wanasema ni unyama mwingi. Niko na mashabiki wa Young Africans hapa kama unavyowaona, Akilimali Makame, Godi Yanga pamoja na White Mapesa. Mlikuwa mnasema mnaiona nani nusu finali?
Tunaiona Simba hiyo fainali. Waje ili tuogope.
Uogopi?
Tunaona makolo fainali ili waje tuwachinje. Yanga ndo bingwa, Yanga ndo kila kitu. Ndio maana tunatamani waje ili tuweze kuwachinja. Hatuna doubt nyingine. Waje ili tuwashinde. Na hapa hatutoki mpaka fainali turudi na kombe letu.
Hamwaogopi Simba squad yao akina Fabrice Ngoma, akina Jean Baleke, Onana, hauhofi?
Hatuwezi kuogopa kwa sababu tunacho kikosi kizuri, tunacho kikosi bora, tunaye kocha mzuri, tuna kila kitu, tumekamilika kila idara, tunazo fedha, tunazo kila kitu. Ndio maana tunahitaji makombe. Sisi na makombe tuna undugu. Kwa hiyo makombe, sisi na makombe tuna undugu. Ndio maana tuna ngao hisani, tuna Azam Federation na kombe la NBC na pamoja na medali zingine ambazo tunazo. Kwetu sisi ni makombe, tunahitaji makombe. Ndio maana tumeanza safari ili kuweza kuhitaji haya makombe. Kwetu sisi tunahitaji makombe, zaidi ya makombe, zaidi ya makombe, zaidi ya makombe. Na haya makombe ndio tunahitaji zaidi. Tunaona Simba fainali ili tuweze kuchukua kombe. Hatutaki timu nyingine. Hapana, hapana. Sisi tunachohitaji mpira uchezeke vizuri, waache kuleta maguruguja au waache kuleta madunduka, vitu ambavyo tunavihitaji, mpira uchezeke ili tuweze kwenda kuchukua lile kombe kwa uhalali. Hatutaki kuboweka babaishaji au hatutaki kuleta vitu ambavyo havieleweki. Tunataka mpira utembee ili tuone nani alisajili, nani alikusanya maguruguja.
Msimu huu wenyewe walicheza nusu fainali FA na Ngwanda sijaona. Sisi tukacheza Singida. Wao wakakimbia, sisi tukaingia fainali, tukaenda kumuonea mtoto wa watu, tukamshona Azam. Unajua sisi hatukwenda mbali, hatuna mbwembwe, si mpira tu. Kuna wengine walienda Tunisia wamekuja kutuletea zao walilopata Tunisia. Unajua kila mtu anavuna alichopanda. Azam walikwenda Tunisia kufanya vurugu. Wametuletea vurugu jana, wamemvunja Skudu. Hawa walienda kule wapi huko? Uturuki.
Kwenye sajali.
Sio wameenda kufanya nini kule? Sio tamthilia watatuletea movie hapa leo. Unataka tuone hizo movie walizoleta za kina Otomani, sio kina nani, tunataka tuzione. Kwa sababu sisi tunataka tucheze mpira wa kisomi. Wewe fanya vurugu, si weka movie, sisi tuna mpira Argentina. Tuliwaambia tumemleta Gamondi, ana kipara kama Nabi. Yaani Gamondi na Nabi ni kitu hiki, lakini Gamondi ni hatari zaidi. Kwa sababu jana mpaka dakika ya 80 akawaachia. Alafu akaja kuachia mitambo yake ile pale. Jana ilitakiwa mtu ale sita, sema basi Gamondi ana huruma sana, nimemuona. Amewahurumia Azam, ana ubinadamu, ana utu.
Ana ubinadamu.
Kwa sababu gani? Angeshinda magoli mawili labda kipindi cha kwanza. Tulikuwa tunabaki peke yetu. Azam mpira kwa pani wale. Kwanza mimi nawapongeza Azam, hawajakimbia game. Kwa sababu mimi nitegemea lazima wangekimbia tu. Ndio maana sisi tukacheza nao mpaka dakika ya 80 ili wasikimbie. Tungewafunga dakika ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, wangekimbia, sisi tungecheza na nani?
Makame, wewe ni mchambuzi wa mpira. Hapa una Max Nzengeli, hapa una Fabrice Luamba Ngoma, wanamuita midfield. Nani unaondoka naye?
Hasa namba tofauti wale. Unajua namba tofauti. Hauwezi kuwafananisha, lakini kama mchezaji mimi nitamchukua Nzengeli.
Basi Max tumfananishe na Onana.
Mimi namchukua Maxi kwa sababu Onana mvaeleni. Ana mpira wote. Kwa hiyo si
Goli lake vipi lile? Ulikumbuka lile Power Dynamo?
goli alofunga nani? Hasa Power Dynamo kwa hapa Tanzania ishike hata nafasi ya 10. Yaani ile inashuka daraja ikija Power Dynamo Tanzania hapa. Kila unachotarajia
Kwa maana yake umeanza kuchukua sasa na pisi za
Njoo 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 bwana, njoo njoo.
umeanza kuteka na pisi za Simba sasa.
Hizi si tunateka. Sababu haya madunduka unajua si ndo wake zetu.
Umeona mambo ataniteka bwana huyo.
Ah, madunduka si ndo wake zetu.
Mnaanza Simba na Yanga wapi kuna pisi kali?
Tumosu. Ndugu zangu, Yanga kuna pisikali sana. Ila huku ukoloni huku kuna pisi vikipozeo.
Bwana, sisi tumebaruza. Sisi tumebaruza. Sisi tumebaruza.
Nyie visusio vyetu, visusio vyetu.
Dada usikimbie. Mbona hujajibu sasa?
Kwetu kuna nchi kali.
Lakini
Ila upande wa pili haina tena kupigia mama. Huku upande wa pili baadaye unajua Tanga hii, Tanga raha.
mbona kupigiana? Tanga baridi.
Kwa kuna vitu vya Tanga na kuna vitu vya Dar es Salaam. Hivi vya Tanga hivi acha tuvishughulikie vya kina Madunduka. Tukirudi tutaendelea kuishi na wananchi wenzetu.
Bao la Stephane Aziz Ki lile.
Oya.
Ulikaa wapi kwanza? Maana nilikuwa unakaa juu, hujaanguka.
Mimi kwanza mimi nikanashangaa hivi Mpenja jana kwa nini hakupewa ile shughuli ya kutangaza lile goli? Goli la Lionel Messi kabisa. Mtu kama anapiga akafanywa vile watoto hawakujua uwanjani. Ila baadaye kwenda kutizama clip ndo wanakuja kumshtukia kumbe Akaminko. Akaminko ndo kateswa namna ile. Yaani katishwa kama inapigwa pasi pembeni ikarudishwa. Kachanganywa miguu, Imechaguliwa engo, yule ndio magician. Ukisikia Stefan Aziz Ki magician ndio yule. Sasa msimu watamuokotea mbali. Yule jamaa anajua mpira, Chama akasome. Waje waje tunataka waje. Waje waje tunataka waje.
Waje waje tunataka waje.
Tunataka waje waje tunataka waje.
Waje waje tunataka waje.
Hao makolo tunataka fainali.
Waje. Waje.
Wao makolo tunataka fainali.
Nataka finali. Oh, makolo tunataka finali.
Tunataka fainali. Hao makolo tunataka fainali.
Tunataka finali. Waje waje tunataka waje.
Tunataka waje.
Azamu mnaingia fainali, mnamchinjia huku huku. Dakika ya 80 na.
Azam kwetu si watoboi. Yaani tukishaambiwa kwamba kuna swala la kwenda kufanikiwa, atoboi pale sisi tunampiga mapema, na ndio maana umeona jana kipigo chake kilikuwa cha jioni. Tulimpangia kipigo cha jioni kwa sababu tungempiga mapema, nadhani jamii yote mngesema kwamba wale jamaa hawajasajili kabisa. Ila jioni kidogo wanaendelea kujipa matumaini, ili mradi sisi tukiingia kwenye ligi tunakuwa mabingwa upya. Lakini leo hapa naona kutakuwa na ukolo mwingi na udunduka wa kutosha.
Kwa nini?
Sio unyama mwingi, kuna kuwa na ukolo mwingi, udunduka wa kutosha.
Mpaka unamwagika.
Leo hapa kutakuwa na maira, lakini sisi tunataka wale waje, wasitukimbie. Wakitukimbia basi ndo wameuleta udunduka wa kutosha, ili waulete ukolo mwingi, waingie fainali, tupambane nao. Sisi tunawataka kwenye fainali, tulipe kisasi. Kile kigoli cha uchawi kile, unakikumbuka kile kigoli cha mvua kali?
Kisasi gani?
Kile kigoli ambacho kimeingia kwenye dokumentari yetu, kile kigoli. Haiwezekani goli liingia paka goli linaingiaje mpaka kwenye dokumentari yetu?
Kiliwaumiza sana.
Sasa sisi tunawataka hawa, tumalizane nao hapa hapa Mkwakwani jijini Tanga.
Kibu mkandaji yupo kama kawaida.
Sasa mkandaji tunataka tumkande. Dawa ya mkandaji ni kukandwa. Kwa hiyo yule si mkandaji, sasa zamu yake kukandwa. Wananchi tutakwenda kumkanda Tanga kwenye